Mgombea anayetetea kiti chake katika nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Same Mashariki, Anne Kilango Malecela, amewashukuru wananchi wa kata ya Mpinji wakiwemo wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji pamoja na diwani wa kata hiyo kwa ushirikiano walioonyesha wakati wa uongozi wake katika kuleta maendeleo ndani ya kata hiyo, huku akiendelea kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo kupitia Chama cha Mapinduzi ili kuendelea kumpa ridhaa ya kuongoza tena ili aweze kuendelea kuleta maendeleo ndani ya jimbo hilo.
Oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, mimi nimefanya kazi miaka 5 iliyopita na Mpinji, lakini nimefanya kazi na Mpinji miaka 15 na kuja leo nasimama kwa unyenyekevu, naomba kipindi cha nne. CCM oye! Nashukuru nilifanya kazi na wananchi, sikufanya peke yangu, fanya kazi na wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, nisimruke diwani kwa sababu nilifanya kazi naye. Hata nitakapochaguliwa, ikiwapendeza, mkinipa kura, nitafanya kazi na vitongoji, vijiji na diwani na wananchi. CCM oye! Mwenyekiti, serikali ndiyo inayojenga shule kuzimalizia baada ya wananchi kufanya kazi hiyo. Shule nyingi za msingi za nchi zimechakaa, ndiyo maana shule zote za msingi za nchi zimepigwa picha. Nafikiri walimu kama wangekuwepo wamesema wamezipiga picha zote ili serikali ikazikarabati. Niende kwenye zahanati. Nashukuru wananchi wa kijiji cha Kilongo, tumejenga zahanati nzuri sana, wamejitahidi sana, tumeshirikiana. Zahanati ile imekamilika, bado kuna mapungufu, nitakwenda kuyasimamia yote tuyamalize ili zahanati yetu ikamilike. Lakini nashukuru wananchi walichanga. Mimi kama mbunge nilichanga, aliyekuwepo madarakani kama diwani alichanga, serikali nikaisimamia, ikaja ikaleta pesa za kumalizia zahanati ya Kilongo. Sasa zahanati zingine zilizobaki hazina sura nzuri, na kwenda kuisimamia serikali itusaidie kuzikarabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kuna watu wengine hawaelewi kazi za mbunge. Mbunge ana kazi kuu mbili. Ya kwanza, mbunge anatunga sheria za nchi. Ya pili, isikilizeni vizuri, mbunge imeandikwa kwenye katiba, sikuja nayo kwenye pochi, lakini nazungumza kitu ninachokijua. Mbunge anaishauri serikali, lakini kubwa kuliko yote, mbunge anaisimamia serikali ifanyie wananchi wake. Ndugu zangu, kuna mambo mengi hajakaa vizuri. Kuna pesa ambazo tunajengea barabara kutoka Kidenge. Barabara hii nilipoanza uongozi ilikuwa na hali mbaya sana, lakini sasa hivi hii barabara iko kwenye hali nzuri mpaka Bwambo. Kutoka Bwambo mpaka Miamba barabara ina hali mbaya. Na wahakikishia nimepewa milioni 170 na serikali kuikarabati hii barabara. Mkandarasi ametangazwa, nitamwambia lazima aanzie Bwambo, nitamsimamia. Nina mambo mengi ya kusema, lakini itoshe. Kuna mambo ya walimu, kuna mambo ya waganga. Hawa wanaajiriwa kimfumo. Serikali inaleta walimu, serikali inaleta nini? Waganga. Hakuna mbunge anayeleta. Mtu asi eti nitaleta walimu, nitaleta waganga. Serikali inaleta, mbunge anaomba. Lakini tuna tatizo kubwa, labda hamlitambui. Mazingira ya jimboni kwetu ya milima, walimu wanapewa ajira wanakataa kuja, wanaishia Same tevenda kunu hetu. Tumeilazimisha serikali, tumeiomba kwamba walimu na waganga wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu wapewe posho ya kufanya kazi kwenye mazingira magumu. Bado tunaendelea kuisimamia serikali ifanye hivyo. CCM oye! Mimi hapa naomba niwaambie ukweli, nimefanya kazi na nyinyi. Mimi nawapenda wananchi wa Kirongwe.
Kila nikiamka asubuhi, mheshimiwa, umeme huku kwetu, umeme huku kwetu. Walinisumbua nikapeleka umeme. Lakini umeme sasa umefika vijiji vyote, haujasambazwa kwenye vitongoji vyote. Nipeni kura zenu zote nikamalizie suala la umeme kwenye vitongoji. Naomba kura zenu zote, asante.
Mgombea huyo alipowasili katika kata ya Miamba alikuwa na haya ya kusema.
Tuko kata ya Miamba. Kata ya Miamba ni ya wapenda maendeleo. CCM oye! Naomba niseme ukweli. Mimi nashukuru wananchi sana. Nimefanya kazi nao za maendeleo, si mimi peke yangu. Manake unaweza ukafanya, ukimkuta mwananchi hayapendi maendeleo, hayaji. Wenyewe wanayataka, wanakuonyesha. Naomba niwashukuru wananchi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji. Mwenyekiti, mtanisamehe, sio kwamba namwombea kura, hapana. Mheshimiwa diwani wa hii kata ameshirikiana na mimi sana kuleta maendeleo ya kata Miamba. CCM oye! Si kwamba namwombea kura, lakini siwezi kumeza haya maneno. Naomba niwaambie kweli, ndio maana amesema kazi zangu zote, umeme unatoka serikali kuu, alikuwa ananipokea. Sijui mmenielewa? Barabara mimi natoa pesa kwenye serikali kuu, anapokea. Kama angekuwa hapokei, msingekutana na haya mambo. CCM oye! Nashukuru sana wenzangu niliofanya kazi nao, nawashukuru sana na wananchi. Sasa mtaona tuna kituo cha afya cha Miamba Tetwe kina. Tetwe kina. Lakini mwenyekiti, nilifanya jitihada tuwe na kituo cha afya, tuwe na gari, tuna ambulance. Sisi wilaya Same Mashariki ni jimbo la pekee katika majimbo yote 264 ambao tuna ambulance tatu kwa wakati mmoja. Nimepewa ambulance ya Miamba, ambulance ya Mtii na ambulance ya Ndungu. CCM oye! Jimbo limesogea hili ndugu zangu, msiishwe. Sasa nisikilizeni, tuna barabara ya muhimu sana tena, msije mkaipuuza barabara ya Regerege. Hii barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepewa milioni 170. Mkandarasi ameshatangazwa, mkandarasi amepatikana. Nipeni miaka yangu 5 nikamsimamia mkandarasi. Hii barabara ikitoka Miamba mpaka Kihurio, ikitoboa mpaka Kihurio, tayari tumefungua Kihurio na Kihurio na Miamba. Ni barabara ya muhimu sana. Hapa kwenye kata hapa kwenye kata kuna barabara tulipewa na Rais Kikwete, kama mnakumbuka, alitupa akiwa kwenye jukwaa hapa, barabara za ndani. Zile barabara zimeanza kuharibika, lakini nishukuru, mbili tumepewa pesa, ziko hapa. Barabara ya Parane Kitubwa Kirongwe Pinchi kilomita 4, barabara ya Kiwandani Manga Chalinze kilomita 4. Kama kuna barabara ambayo hatujapewa pesa na kwenda kuitafutia pesa, mkae kwa raha. CCM oye!
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Hosiana Margaret, asante na kwaheri kwa sasa.